Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Said Abdalla katika kipindi cha kupendwa cha Talanta na Taaluma. Karibu sana katika media zetu za Nisa, na siku ya leo tuko na mgeni hapa bana, na ni mgeni maarufu ambao kwamba ameweza kututembelea. Nasema acha mimi bana nije nielezee story yangu ya kwanza kwangu kwa sanaa, na tungependa kujua mengi kutoka kwake, na singependelea mimi nimtaje jina, atajitambulisha yeye mwenyewe. Karibu sana bro, kwa majina naitwa nani pengine,
Shukran sana. Kwa majina naitwa Hashim Zein. Mimi ni nashid artist na pia ni Quran reciter kutoka hapa Mombasa. Naam.
na pengine sehemu unayoishi ni wapi, umesoma shule gani pengine, yani kuanzia mwanzo wa safari yako ya hii talanta ambayo kwamba uko nayo mpaka sasa ni ipi?
Mimi nimesomea upande wa skuli, nimesomea primary, nilianza Mombasa Primary, nikaenda Aga Khan ambapo nimaliza primary school Aga Khan. Baada ya hapo nikaenda Allidina Visram, nikamaliza high school hapo. Baada ya hapo nikaelekea TUM University pale ambao ni Technical University of Mombasa, na nimesomea business management pale. Kwa hiyo na madrasa nimesoma Islamia Kibokoni. Hiyo ni madrasa yangu nilipoanzia kutoka udogoni mwangu hadi ukubwani mwangu, hapo niliposomea.
Na tukiingia tu katika historia yako ya sanaa yako ambayo kwamba uko nayo sasa hii, waweza kutuelezea tu vile ambavyo kwamba ulianza ukapatana na watu tofauti tofauti, ukaendelea kupiga kolabo na vile ambavyo kwamba uko sahihi, kwa mawili matatu pengine kuanzia hapo.
Labda kwa ufupi nijaribu kueleza tulivyoanzia, nani nilivyoanzia kuanza kuimba nashid. Actually kuanza kuimba nashid na kusoma Quran nilianza katika umri mdogo sana. Nilianza toka nilipokuwa madrasa kule, nikipewa nafasi yani kusoma katika vile hafla vile za madrasa, vile kama vile prize giving day ama ni hafla ya madrasa ile, ama labda katika event tofauti tofauti za kimadrasa. Kwa hiyo kwa nikipata nafasi kama hiyo, labda nifungue kwa Quran ama nipate kuimba kaswida zile. Kwa hiyo yani nilianza katika umri mdogo, lakini tulipoanza professional, yani kuingia studio, nilianza mwaka wa 2016 kama sijakosea. Hapo ndo tulipoanza kurecord nashid yetu ya kwanza, hapo nilifanya na wenzangu. Tulikuwa na kikundi ambacho kwamba chaitwa Fityatul Iman. Ni kikundi cha watu watatu, ambapo kwamba kikundi chenyewe kilianzishwa, yani mimi nilitoa idea ya kikundi kama hichi, maana niliwaambia wenzangu ni muonaje, yani tuanze sisi pia kuanza kufanya recording za kikwetu, yani we can do our own productions. Tulikuwa kundi la watu wengi, nakumbuka siku hiyo tulikuwa kutoka katika zefe zile, tutarejea nyumbani fujo vile katika ujana na nini, tukiimba nashid tofauti tofauti njiani, fujo kitu kama hivyo. Sasa tukawa tuimba nashid za watu tofauti tofauti, za watu wa nje, za kina Yusuf Abdi, za Sheikh Yusuf Abdi, za kina Brother Nasir. Sasa mimi nikatoa wazo, yani kwa nini sisi na sisi pia kwamba hatuwezi, tuweza kufungua sisi pia tukaimba nashid za kivyetu. Kwa hiyo hapo ndo safari ilipoanzia, ndo tukaingia studio katika muda kama huo, baada ya kutrain kiasi na shid zile, tukaingia studio kufanya shid yetu ya kwanza.
Na pengine mlivyofanya ile nini nashida yenu ya kwanza, mlikuwa motivated vipi mpaka sasa imefikia hatua ya nyinyi kujulikana zaidi?
Wallahi, jambo ni mostly huwa ni passion. Ukipenda kitu utakifanya bidii. Kwa hiyo wakati ule tulikuwa na hamu na jambo kama hili, tukaona kwa twaweza, ndo tukaamua kulifanya. Tukarekodi nashid yetu ya kwanza ile ya Quran, ambapo kwamba tulipewa mashairi na Alamin Siwasomo yule ambaye alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam. Yeye ndio ambaye kwamba alitutungia mashairi ya kwanza ya nashid yetu ambayo ilikuwa ni Quran. Na pia tukapewa chorus na mwalimu wetu wa madarasa ambaye anaitwa Said Yusuf, ndio alitupatia chorus ya Quran ile. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tulianza kurecord. Kwa hiyo ni everything ni passion yani. Tulikuwa tunapenda jambo kama hili, ndio maana tukalifanya na mpaka leo alhamdulillah tunaendelea.
Mashaallah. Na tunaona kwamba Hashim Zein kila baada ya mwaka ama baada ya miaka miwili hivi kuna watu tofauti tofauti ambao kwamba huwa wawaleta kwa kufanya katika event zako. Yaani wafanya Matamasha tofauti na kuna wale ma-artist tofauti ambao kwamba huwa wawaleta. Je, connection huwa inatokana na nini hasa mpaka tunapata kwamba kuna artist kutoka nchi za nje anakuja na ameletwa na kijana ambao kwamba hana support yote? Ni support ambayo kwamba unaipata kutoka kwa watu binafsi ama ni serikali ndio inakupatia ama huwa inatokea vipi ama ni management pengine?
Actually kitu kama event kuorganize kitu si kitu rahisi. Maana inataka a lot of tunaweza kusema nini labda a lot of manforce ambayo kama yatakaniwa hapo, yataka watu wengi washirikiane kufanya jambo kama event. Na ukiangalia hapa kwetu support ni ndogo sana, kwa hiyo tuna struggle sana. Kwa hiyo connection yenyewe ilianzia mambo ya hii event. Tulikuwa manake hii idea ya event ilitolewa na wakati wa nyuma sana, yani tulikuwa katika channel ya Y254 ambayo ni tuseme ni kama channel ambayo kwamba iko under KBC. Tulikwenda interview pale, ndio tukapatana na mwanamke mmoja anaitwa Nasra Nuren. Yeye ndio ambaye kwamba mpaka sasa tutafanya naye. Yeye alikuwa ni presenter pale na alikuwa na kipindi chake cha Nashid. Yeye alikuwa ni mwanahabari pale na alikuwa na hii idea akatuonesha sisi wakati huo. Akataka mimi nina idea ya kufanya kitu fulani hivi na hivi na hivi, lakini naona kama imeshindikana, ni ngumu, kama labda mna any way ya kufanya, yani tushikane tufanye. Kwa hiyo yeye ni muda mwingi sana toka tulipofanya hiyo arrangement, lakini yeye akaachana na hiyo maneno, akaachana na mambo presenter na everything, akaolewa, akasafiri. Sasa mimi like 2 years back ndo yani nikajaribu nikafikiria, nikapangilia mipango, nikaona kwamba jambo kama hili lawezekana. Ilikuwa ni wakati wa siasa wakati ule, wakati wa kura kura na nini, nikasema acha nijaribu jambo hili kufanya wakati kama sasa, manake watu wengi wanatafuta labda PR tuseme, ama wakati wa siasa mara nyingi huo ndo wanasiasa wanafanya mambo mengi, kujitolea na kila kitu. Sasa wakati huo ndo nikajaribu mimi mwenyewe hapo nikachukua hiyo project, nikajaribu kui break down, nikajaribu kutafuta ma sponsors na everything, ndo alhamdulillah tukafanya event yetu ya kwanza. Kwa hiyo haikuwa safari ndogo, lakini alhamdulillah.
Naam. Na mlivyofanya event yenu ya kwanza, wale wasanii unajua kuna ule mtazamaji ambao kama anataka kujua wale wasanii huwa mnapata connection na wao vipi hasa?
Actually connection ya wasanii wa nje, mara nyingi wa labda kuna email zao ambao kama unaweza kuwa text through their emails, ambao kama management inaweza kurespond na everything. Lakini alhamdulillah mimi nilijaliwa yani kuzungumza na maartist wenyewe directly, alafu wao wakanipatia channel za managers wao. Kwa hiyo nilijaribu kwa urafiki na maartist wenyewe, na maartist wenyewe nilijaribu, tulipatana wakati wa, kwa sababu alhamdulillah kwa juhudi zangu kufanya nashidi hizo za covers, niliwahi kufanya nashid moja Muhammad Tariq, nikafanya nashid yake na akaipenda, ushaona. Na wakati huo nakumbuka alikuwa nimeifanya tu, labda nilifanya tu kawaida, maana nilifanya kama selfie na simu hivi video yenyewe, lakini audio nilifanya studio, nikapost hiyo video katika Instagram yangu, nikamtag. Alipoiona akapenda hiyo nashid yenyewe, akanambia, "Do you have a good quality for this?" Na wakati huo sijafanya any video, kwa sijafanya video yake hiyo nashid, alikuwa hata sina lengo la kufanya nashid cover video, lakini aliponiambia hivyo ikabidi nichukue hatua hapo kwa hapo, nikafanya nashid ile cover, nikatafuta kamera, nikatafuta mahali pa kurekodi, nikafanya nyumbani tu cover yenyewe in like a good smart production, nikarekodi in a good quality, nikaiedit, alafu nikamtumania katika DM zake, na alhamdulillah akaifungua, akaipenda na akaipost kwa account yake na akanitag. Kwa hiyo hapo ndo nilipoanza kupata first connection ya Muhammad Tariq. Baada ya hapo tukaanza kuongea pole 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 mpaka tulipofanya event pia alhamdulillah.
Na ilikuchukua muda gani mpaka kumwalika Muhammad Tariq sehemu ya Kenya? Manake ni nadra sana, hata tangu viongozi wetu wenyewe ambao kwamba wako waliokuwa serikalini, hata viongozi wetu wa kidini ni hawajawahi kufikiria vitu kama hivyo, lakini wewe uliweza ama ulikuwa na uwezo wa kumtoa kule sehemu ya nje na mpaka kumleta hapa, na sio yeye peke yake, ni wasanii takriban wasanii wawili kama sikosei. Vipi ambavyo kwamba huwa unapata ile nguvu na ile confidence ya kuwavuta mpaka kufika katika nchi zetu bila connection kutoka kwa mtu yoyote?
Actually kama nilivyosema mwanzo, yani wao waliona juhudi zangu Online hivi nikiposta wakapenda kazi yangu. Kwa hiyo hapo nikawa na good connection na wao. Na Muhammad Tariq ndo baadaye akarespond, lakini nikiangalia ilikuwa siwezi kuwaita wote wawili wakati mmoja. Maanake ilikuwa ni financially lazima ujipange vizuri. Kuwalipa wao accommodation and everything si kitu rahisi, logistics, kupangilia mambo ya hall, mambo ya sound system si kazi ndogo. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa like sina good support and everything, ndo naanza na nini. Nikajaribu kushauriana na wenzangu vile Nasra yule ambaye kwamba alikuwa idea ni yake, yeye yuko Sweden kule, lakini alipoona mimi na revive hii kitu, na yeye pia akaingia na morali. Kwa hiyo yeye pia akajaribu upande wake like kutafuta support huku na hapa na pale. Alhamdulillah ndo tukaweza kufanya Muhammad Yusuf wakati ule wa mwanzo, na mwaka jana tukafanya Muhammad Tariq.
Naam, na wakati mwingi tunaona kwamba Hashim Zein yeye ni kijana mwenye amebezi sana kwa nashid zake kuzitoa kwa Kiarabu. Ni vipi na uko katika nchi ambayo kwamba yapenda sana Uswahili, ama uko katika kaunti ama uko pwani ambayo kwamba ni kwa Uswahilini, vipi ambavyo kwamba huwa wewe unakuwa na ile acha mimi nifanyie hivi ili hao ku yani kidogo hapo kuna mtazamaji wa ndo nataka kuelewa zaidi.
Sasa mimi nimependelea kufanya nashid za Kiarabu kwa sababu moja pia lugha ya Kiarabu na alhamdulillah naijua vizuri, like naijua kusoma vile matamshi alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lugha ambayo naipenda, na pia nimeona kuwa Arabica ni lugha ambayo kama ni international. Kwa hiyo yani ina umaarufu mkubwa duniani na watu wengi wanaisikiliza na watu wengi wanaifuatilia. Kwa hiyo nikaona manake ukiangalia Kiswahili hapa kwetu, ukifanya nashid za Kiswahili, yani hapa kwetu ukiangalia tuna tatizo moja kubwa sana ambalo kwamba yani hatu embrace our own things. Ukifanya kitu kwa Kiswahili yani ni wachache ambao kwamba watakusupport. Ushaona? Sasa nikajaribu kubadilisha, yani nikajaribu kufanya nashid za Kiarabu nione how the market is nikifanya kitu kwa international kitu kama hivyo kama Kiarabu, maana ni international language, nikajaribu nifanye Kiarabu niangalie, yani nipime maji yani itakavyokwenda. Alhamdulillah nikaona kuwa yani response ilikuwa ni nzuri, maana watu walikuwa wanatumia nashid ambazo nazifanya nikizipost, watu wanazifanyia reels na kila kitu. Lakini tofauti na nashid za Kiswahili ukitengeneza utaona reels ni ngumu mtu kutumia nashid yako ya Kiswahili kufanyia reels zake, yani kutengeneza nashid sijui za Kiswahili ni ngumu sana. Mtu ataprefer tengeneza nashid na sauti za nje. Na ukiangalia pia za Kiarabu wanaozitumia zaidi pia ni watu wa nje, nchi kama Indonesia, nchi kama Egypt huko Morocco, watu wanazitumia hizi nashid. Kwa hiyo alhamdulillah. Kwa hiyo niliyojaribu yani nifanye kitu tofauti. Na pia yani si kwamba nimewacha nashid za Kiswahili, najaribu pia baadhi ya nashid zangu za cover zile nitie lugha za Kiswahili ndani yake, kama nashid ya Salatullah ile nijaribu kutia verse ya Kiswahili ndani pia, at least Kiswahili kienee na nashid za Kiswahili pia zienee duniani. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ya mimi kufanya nashid za Kiarabu.
Na tuliona hivi majuzi ilitokea bahati ya kuwa wewe pia ni mshindi wa ile Quran competition ambayo kwamba ilikuwa ni ya kimataifa. Ushaona? Na ni vipi ambavyo kwamba huwa unapata ile connection mpaka unaingia katika ile mashindano ya international?
Hii mashindano ya International ya Quran mwaka jana nilitumia na rafiki yangu, lakini alinitumia siku moja ya mashindano like entries zamalizika, bado siku moja tu imalizike entries. Nikajaribu kutengeza video lakini ikawa nimechelewa. Kwa hiyo safari hii nilikuwa napita pitia, yani kutafuta katika channel ya Mishari vile akipost, lakini nimemfollow, kwa hiyo post zake naziona. Sasa katika kuangalia angalia katika post zake nikaona hiyo competition amepost tena mwaka huu. Nikaona nijaribu safari hii pia nijiunge. Nilipoiona kidogo safarini na mapema kiasi kama siku mbili kabla. Kwa hiyo nikaweza kujipanga vizuri, nikatengeza video yangu kwa makini, nikajaribu kurecord. Nilifanya mara kadhaa, yani nilirekodi lakini na bado warekodi wana bado, warekodi wana bado. Nilifanya mara kadhaa, zaidi ya mara 10 nafikiri nimejaribu kurekodi hiyo kitu. Mpaka nilipoona hii sasa tuendelee nao, tawakal nayo. Hapo ndio nikaituma kwao na alhamdulillah nikabahatika, maana ilikuwa watu wanatuma wengi, alafu wale 10 bora ndio wanapostiwa watu wavutie sasa. Lakini mwanzo nominations wanazifanya wenyewe, wanaangalia watoto walio post zile Quran citations, wale ambao kwamba watawapendeza zaidi ndio wakapost. Alhamdulillah nikabahatika katika hawa ambao kwamba Nominated katika 10 best. Alhamdulillah, pia baada ya hapo nikaweza kushinda mashindano yenyewe, nikawa number 1 alhamdulillah, ambao kwamba wa pili ilikuwa kutoka Saudia kama sijakosea, watatu ilikuwa katika Indonesia. Naam, kwa hiyo alhamdulillah.
Na pengine uko na any collaboration ambayo kwamba umefanya na wasanii wa nje ama ni bado tuko hapa hapa tu sisi bado hatujafikiria kutoka nje?
Alhamdulillah, mimi nafanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wakiwemo Tanzania, nimefanya Tanga na munshid mmoja pale Tanzania, Dar es Salaam pia nimefanya na munshid mwingine, na pia nimefanya na artist kutoka maeneo ya Syria kule, nilifanya na yeye medley ile pamoja ya Kiarabu. Nikafanya na Nashid pia na jamaa kutoka South Africa, nilifanya na jamaa mwingine kutoka Sierra Leone pia, alitaka nimtilie verse katika nashid yake nikamtilia. Na pia alhamdulillah wakati ule alipokuja Muhammad Yusuf nilibahatika pia kufanya naye, tulifanya naye nashid ambako tulifanya collaboration pamoja na wenzangu. Kwa hiyo alhamdulillah nimefanya na collaboration kadhaa, pia nimefanya na Sheikh Yusuf Abdi, Brother Nasir nilifanya naye pia cover moja ya mama ile nilifanya naye. Kwa hiyo alhamdulillah nimefanya na baadhi ya watu.
Na unajua watazamaji wengi ambao kwamba wanakutizama huenda ikawa baadhi yao wanajiuliza maswali mengi ya kwamba mbona huyu Hashim Zein hizi nashid zake ziko mfumo wa kitofauti, hazina beat ama hazina ile kwamba ala zile za tuseme za mdundo ndani yake. Ni wewe mwenyewe ndio huwa wapendelea vile ama huwa ni kitu hutaki?
Mimi si kwamba support beats, na support yani pia baadhi ya wakati huwa nafanya yani kaswida zile za ambao kwamba zatumia instruments, lakini si recorded yani. Mostly tunafanya katika harusi vile live performance huwa nafanya, lakini for now yani like for my in, yani for my posts yani nimejaribu yani nifanya nashid peke yake for now, nifanya yani ni base katika nashid, manake ili nipate kuwa capture wote ambao kwamba wana support beats na ambao kwamba hawa support. Manake ukiweka beats inakuwa na limitations fulani, yani baadhi ya watu wasikiliza. Kwa hiyo nimefanya nashid yani ambao kwamba hazitumii instruments ili iwe diverse, kila mmoja aweze kuitumia. Naam.
Naam, na pengine hizi nini zako nashid zako wazirekodi studio ambao kwamba ni ya management ama uko na studio yako mwenyewe binafsi?
Pande wa kurekodi inategemea, baadhi wakati huwa na rekodi mwenyewe nyumbani na vitu vangu nyumbani pale nimeviset na nafanya mwenyewe, na alhamdulillah vile nimefanya yani toka kitambo, yani nilikuwa yani napenda sana ili nifike wakati kuwa naweza kufanya mwenyewe, ikawa najifundisha fundisha pole pole, nikienda kwa producer vile naangalia namna anavyofanya, namuuliza maswali, nikiangalia online classes za kufanya audios na everything, mpaka leo nasoma yani katika upande wa recording and everything, namna nitakavyoweza kuboresha production zangu.
Mashallah.
Kwa hiyo baadhi ya wakati nafanya studio na baadhi ya wakati pia nafanya nyumbani, kwa hiyo nafanya both.
Mashallah.
Naam.
Na pengine kuulize tu, walionaje hili soko la sanaa hasa hasa hili sanaa zenu za nashid katika hii nchi yetu ya Kenya ama huku East Africa, soko lake likoje?
Actually sanaa kwa ujumla naona kama swala sanaa kiasi limetelekezwa sana, manake watu wenye vipaji wingi yani wapo wengi wenye vipaji tofauti tofauti, baadhi wenye kuigiza, uchekeshaji, ama labda mambo ya public speaking, mambo ya MCing, mambo ya sports, yani vipaji vingi yani vimetelekezwa. Kwa hiyo yani havipatiwi yani full attention, yani namna watu watakavyojiendeleza. Na sasa na mostly katika hii sanaa ya Kiislamu, yani hatuna watu ambao kwamba watakaotutetea ambao katika ministry ama anything, yani hatuna watetezi na hatuna support kabisa, yani kabisa kabisa kabisa.
Na ni changamoto zipi ambazo kwamba huwa mnazipitia nyinyi kama ma-artists, hasa hasa wewe tuseme?
Changamoto zipo nyingi, maana ukiangalia sanaa inataka pesa, inataka investment. Kutengeza good quality videos, good quality audios, it needs budget ambayo kwamba utakayoiweka invest katika jambo kama hili. Kwa hiyo changamoto kuu ambayo face ni cost of production.
Production cost ni kubwa sana na the income is minimal. Kwa hiyo it's either minimal or no at all. Maanake tuna baadhi ya wasanii wana spend, Muslim wa munshid wana spend pesa nyingi katika kurekodi na everything, lakini end of the day hawapati kitu. Mtu anakuta katika event anakwambia sijui ni fisabilillah na everything. Kweli ni fisabilillah, lakini ukiangalia hii ni art. Mtu ametolea pesa kurekodi kila kitu, kujaribu kujimarket, ametumia wakati wake kutengeza vitu vyake, alafu at the end of the day mtu amwambia bana hii bana ni fisabilillah, yani hairidhishi kabisa, haipendezi. Ushaona kweli, lakini pia tunafaa tuangaliane both sides. Kweli ni fisabilillah, lakini ukiangalia mtu juhudi zake pia jaribu uangalie hata kama utamcover kiasi. Kwa hiyo yani changamoto kubwa ni cost of production ni high, maanake kuangalia good quality videos, nataka good location, nataka everything to be nice. Kwa hiyo hapo ndo mtihani mkubwa, na market pia, namna kupromote hizi nashid zetu na everything, kuzipost katika digital platforms zitumike worldwide. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo nitaomba Mungu tu atusaidie katika jambo kama hili, na wote ambao kwamba wanaweza kusponsor ama anything, companies za Kiislamu hata kama si za Kiislamu wajaribu wa support jambo kama hili.
Na pengine ni kuchukua kidogo tu pengine hii sanaa yako ya kulipa vipi wewe kama artist?
Mimi siwezi kuwa yani actually sahii sifanyi nashid ni kama my full time job. Nashid mimi nafanya ni kama hobby. Maanake ukifanya nashid hapa kwetu kama full time job, hapo ndo utafeli sana. Maanake ukiangalia hakuna support, hupati kitu from whatever you are doing, yani wana wao waste time yako bure, yani wajaribu lakini kwa hiyo ndio maana tunaona wasanii wengi wa nashid wanaanza na nashid vizuri, alafu kifika wakati wana divert, wanaingia katika secular music, wanaanza kuimba nyimbo wakidhania kuwa watapata pesa kule, ambapo kama pesa si rahisi hivyo kupata pesa pande kule, lakini huwa kidogo ni rahisi zaidi, maanake utaitwa katika maharusi, utapewa pesa na kila kitu. Lakini huko katika nashid events za Kiislamu mtu atakuita yenyewe, yani ni kuitwa yenyewe ngumu, mtu ni ngumu kukuita katika event yake perform. Mtu afikiria pia bana kuingiza cost hapa na pia kuita atakumfanyia bure. Kwa hiyo ukiangalia yani ni changamoto, mtihani mgumu sana. Naam, ni mtihani mgumu. Kwa hiyo huwezi tegemea nashid kuwa ni kama kipato. Ukipata labda vile katika event umealikwa, ambao ni nadra sana, ukiangalia hata utakayoitisha mtu atakwambia do, ni ngumu yani kupatia mtu amount ambayo kwamba wataka wewe. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa nashid actually kuendeleza nataka moyo sana. Si kitu ambacho kama unaweza kitarajia kikulipe bills zako za maisha, kuendeleza maisha. No. Ndo najaribu at least sahii industry kiasi ikue kue, najaribu kufanya ma events ili watu wapate kuona hizi talents kuwa zina importance, watu waweze kumonetize yani hizi nashid ili watu wapate kuwa ni full time income. Maana ukiangalia watu maartist wa nje, yani hii ni full time job kwao. Mtu anaenda shows nchi tofauti tofauti, anatoka huku anakwenda huku, anacharge pesa nyingi sana ambazo kwamba anaweza kusimamia familia yake na kusimamia yeye mwenyewe.
Na pengine nikuulize tu swali ambalo la kizusha, kama ukiitwa kwenda kuperform pahali, kiwango chako wewe kama artist huwa watoa kiwango gani?
Actually nitaangalia event yenyewe mwanzo, manake siwezi kucharge, like, I have my own prices, lakini I have to look at the event itself. Manake utaangalia kwa baadhi ya event utaona bana hawa kiasi bana labda wanajaribu ku raise funds ama labda ni event ya fundraising, kwa hiyo you can't charge much pale, ushaona. Sasa ndo hivyo unajaribu yani like sina, si kama nitatoa kiwango maalum sahihi hapa, lakini nitaangalia event yenyewe. Ikitokea mwito wa event, I have to look at the event itself, niangalie how much I will charge according to my rates.
Na pengine matarajio yako wewe kama artist ama wewe kama Hashim Zein, matarajio yako ni yapi ambayo kwamba watarajia wajua hii mimi napanga hii itakuja kufanya hivi, itakuja hivi?
Wallahi matarajio yangu najaribu nifanye actually nianza na events, nifanya moja 2022, nikawa 2023 nikafanya.
Sasa najaribu yani at least each year nifanye event ambapo kwamba tutakuwa na msanii kutoka nje ili hii industry ya nashid iweze kupanuka zaidi, so that people can benefit, the artist can benefit from this industry. Maanake at the moment no one is benefiting hivyo sana katika hii industry. Kwa hiyo tutarajia iwe inshallah siku za mbeleni iwe industry kubwa ambayo kwamba itaheshimika na watu waweze kujiendeleza katika hii sanaa ya nashid.
Naam, na ushauri wako kwa watazamaji, alafu pia vile vile kwa vijana ambao kwamba uko katika tasnia kama hii ama sanaa kama hizi ambazo kwamba wafanya za nashid, na Kenya nzima kwa ujumla ama na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni upi kwa kama artist unaopatia?
Mi labda kubwa nitakalosema labda kwa kueleza jamii, tujaribuni sana yani kusupport our own talents, tujaribu ku embrace our own things ili tuweze yani kuenua talanta, kuendeleza katika yani kuendelezana katika jamii. Manake lazima katika jamii mtu kuendelea lazima kuwe na support. Huu kusupport, huo kusupport, at least kushare na everything, watu kusapotiana ndio vijana wapate kuenuka ili industry ya nashid iende mbele. Kwa hiyo langu kubwa yani ni tujaribu kueneza message kwa jamii waweze kusikiliza nashid. Manake hii nashid tunajaribu iwe badala ya secular music. Maanake ukiangalia Waislamu wengi saa hizi wasikiza nyimbo ambazo kwamba hazina maana yoyote, na nashid ni vitu ambavyo kwamba yani vina ujumbe ambavyo kwamba vaelimisha jamii. Na baadhi pia wanasema kuwa ukisikiliza nashid maanake ni badala njema ya vitu ambavyo kwamba havieleweki eleweki, hizi nyimbo ambazo kwamba hazina mpangilio, hazina maana, matusi matupu, mapenzi sijui nini. Hizi nashid ni badala njema kwa mambo kama hayo. Kwa hiyo watu waweze kusikiliza hizi nashid ili wapate kufaidika na kupata kuelimika, na pia wasiwache kusikiliza Qur'an. Maanake sasa ukiangalia watu wengi yani mtu kusikiliza Qur'an si kama kitambo, zapita mahali jirani asikiliza Qur'an huku labda anasikiliza dua. Sasa hivi yani ukipita mitaani yani bala bala yani bala bala kila mahali, wewe utasikia huyu msikiza huyu, msikiza huyu, tofauti tofauti, na hakuna la maana linalosikilizwa. Hakuna tena mambo ya kusikiliza wapita nyumbani kwa kusikiliza dua fulani ama kusoma dua. Yani ni ngumu sana kupata, ni nadra. Ukipata siku ya Ijumaa tena nyumba moja moja, tena bahati bahati. Sasa hii yani ni tuko katika mtihani mzito sana. Sasa tujaribu at least Qur'an na nashid hiyo badala njema kwa mambo kwamba haya yanayoenea katika jamii yetu. Naam.
Na kama kijana, washauri vipi vijana wenzako?
Vijana wenzangu nawashauri labda tupambaneni, yani like life is not easy, kila mahali kuna changamoto, katika any field kuna changamoto yani either kazi zote, hata kazi zenu kuna changamoto. Kwa hiyo kubwa labda ni kuwashauri vijana wenzangu tusomeni na pia tujitahidini katika kuendeleza vipaji na tujaribuni pia kujiendeleza, yani tujaribu kuexpand whatever you are doing, tujaribu kuexpand ili itupatie manufaa zaidi, yani tusitosheke na mahali tulio pale pale, tujaribu to expand, naam, ili tuweze kuanuka yani.
Naam, shukran sana kwa mawili matatu ambayo kwamba umetuelezea kuanzia mwanzo wa safari yako mpaka sasa ambapo kwamba umefika. Tukuombea Mungu ajalie pia uwe ni miongoni mwa wale vijana wenye mafanikio, uweze kuwainua wale wenzako ambao kwamba wako chini pale. Na pia vile vile tunasema shukran sana kwa watazamaji wetu kwa kutitizama katika An-Nisaa Media TV. Siku ya leo tumekuwa na mgeni na ni mgeni maarufu, nyote mwamjua. Tunasema maasalam. Na pia vile vile kabla hajaondoka na tungependelea kidogo atuachie neno moja tu, hata kama ni kuimba kidogo tu yoyote ile katika nashid zako.
Okay, nitafanya nashid ya Radhi ya Mama ambao kama nashid tuliifanya na ikapendwa zaidi katika nashid zetu zote. Mama, nifanye nili nipate yako salama, nifanye nili niwe na wewe daima, radhi zako ni muhimu siku ya Kiyama, ya mama, mama, Nifanye nili nipate yako salama, nifanye nili niwe na wewe daima. Radhi zako ni muhimu siku ya Kiyama, ya mama.
Naam, shukran sana brother Hashim Zein. Naam, na wapenzi watazamaji wetu, hapa ndo mwisho wa kipindi chetu cha Talanta na Taaluma. Naombieni msikose kutizama An-Nisaa Media TV. Nimekuwa wenu Said Abdalla, naombieni maasalam.
Hii ni An-Nisaa TV.